Tunaelekea kipindi cha Disemba na shule zinaendelea kufungwa. Mwanahabari wetu Judika Samueli ana habari hizi walau.
Naam, nikiwa katika pilikapilika zangu za huku na kule, niliweza kuitembelea shule ya Dorry Academy kutafuta udaku. Niliwapata wanafunzi wa shule hii wakiwa na furaha kwenye nyuso zao, ungedhani wamepikiwa wali kwa nyama. Haungeweza kujua furaha hii ni kiasi kipi. Walimu, wazazi na wanafunzi walikuwa wakiongoja kufunga shule kwa miezi wawili, walikuwa na hamu na ghamu. Pia ni shauri kwa wazazi kuwalinda wanafunzi hawa. Nikiripotia runinga ya Nana, niite mdaku wako Judikasta Mweni.
Wanafunzi wa gredi ya sita wanasubiria mtihani wao wa kitaifa Jumatatu. Samuel Moses kwa mengi zaidi.
Naam, kama ujuavyo wanafunzi wa gredi ya sita wanasubiri mtihani wao wa kitaifa, yaani KPSEA, ambao utakaoanza Jumatatu wiki ujao tarehe 28 na utamalizika tarehe 30. Ni ombi kwa wazazi wote kuwaombea watoto wao. Nikiripotia runinga wa Nana, langu jina
Maendeleo yaonekana katika shule ya msingi ya Dorry, hata pia Njukini kwa uchapakazi wa walimu wao. Mdaku wetu Faith Patrick ana habari hizi.
Naam, ni kweli kabisa wahenga hawakukosea waliposema kuwa penye moshi hapakosi mlo. Ama kweli naona hapa mambo yako shwari. Ni kutokana na utafiti wangu wa kutafuta habari kemkem. Macho yangu peku yaliweza kumulika upande wa shule ya Dorry. Yaani si utani mwenzangu. Maendeleo yako shwari, madarasa yaonekana yamejengwa kwa mjengo wa kisasa. Nikitazama upande wa masomo mambo si mchezo. Nikiripotia runinga ya Nana, wananijua kama Faith Patrick.
Graduation za shule ya chekechea zinaendelea. Mwanahabari wetu Joyce ametuandalia habari hizi.
Hello Joyce.
Joyce, unatupata?
Naam, nawapata barabara kabisa.
Je, huko sherehe zimeanza?
Ndiyo, umati wa adinasi umefurika furifuri, hata mbu kupenya ni nadra. Basi bila kupoteza wasaa wala kungoja ngoja kama wasemavyo wenye ndimi, acha niende moja kwa moja hadi kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo aweze kunieleza mawili matatu. Naam, habari yako?
Nzuri kabisa.
Wanakuita nani?
Wananiita Bwana Vincent Okello.
Je, umepitia changamoto gani hadi shule yako inaweza kupita hivi?
Changamoto ni nyingi. Unapata ya kwamba watoto lazima warauke asubuhi, ile baridi inawapiga. Pia unapata wanasafiri kila asubuhi, manake hawalali shuleni, lazima watembee. Sasa zote ni changamoto, lakini mwisho wa siku unapata wanafanya vizuri na wanapata alama nzuri.
Na una lipi la kuambia umati huu siku hii ya leo?
Umati huu ningependa kuambia ya kwamba wazidi kuendelea na kuwasaidia hao watoto, manake wao ndio wasaidizi wetu wakiwa pale nyumbani, na sisi pia tukiwa huku shuleni tutawashikilia mikono watoto na watafanya vizuri zaidi.
Asante mwalimu. Huyo alikuwa ni mwalimu mkuu. Basi bila kupoteza wasaa, acha nikaweze kulonga na mwalimu wa PP2 aweze kunieleza mawili matatu. Habari yako?
Nzuri sana.
Wanakuita nani?
Wananiita Madam Irene Ndiki.
Umepitia changamoto gani hadi watoto wako siku hii ya leo wanaweza kugraduate?
Changamoto ni nyingi tulizopitia kwa sababu watoto wengine unakuta wanatoka mbali, lakini wanatembea kwa miguu kufika shuleni, wanafika kama saa 2 hivi, lakini wazazi wamejibidisha sana kwa ajili ya watoto kufika shuleni wakati unaofaa na tunaweza kuendelea vizuri.
Asante. Keep it up. Acha nikaweze kulonga na mmoja wa wazazi aweze kunieleza alichangia wapi. Habari yako? Wanakuita nani?
Ananiita Mama Benda.
Je, kulingana na wewe unajihisi ulichangia wapi?
Changia sana kama kulipa school fees na kuwa mwalimu wa nyumbani.
Asante. Huyo Jifundisha nyumbani. Basi sitaweza kuacha hilo, ila nitawapa kibagizo cha leo. Ukienda katika kituo cha mafuta utapata kushoto pameandikwa zima simu, kisha ubavuni pameandikwa lipa na M-Pesa. Je, utatumia nini kulipia na M-Pesa? Wananijua kama Joyce Mwenda. Kwenu studio.
Asante sana Joyce kwa habari hizo. Kama tulivyowaambia kwamba leo tutakuwa na nipe nikupe, na aliyepiga simu ni Bwana Vincent, mwalimu mkuu wa shule ya Dorry.
Hello mwalimu.
Hello.
Leo ningependa tubishane na maneno yanayoisha na sha. Kwa mfano dirisha,
Bisha,
tosha, angusha,
kisha, hakikisha,
lidosha, kuchosha.
ridhisha, wekesha.
Haya mwalimu, nimekubali kushindwa. Tumefika mwisho wa habari zetu.
Asante.
Kwetu nami Esther
Kazi ndio hiyo.
Nikodemasi.
Kazi ndio hiyo, nilikuwa nasikiza taarifa.
Tukiwaga na kuambia kwaheri.
Kazi nzuri, makofi kwa walimu wako na watoto. Makofi kwao na urudi uketi. Mimi nilikuwa nasikiza news tena nilishindwa kupumua. Nikasema unajua kiasi sisi umri wetu mahali tumefika miaka yetu. Hatuangaliani mambo mengi kwa TV, news. Sasa nimeona ni saa 7 nikaamua nisikilize news wapendwa. Kila mtu hapa wa umri wangu na kwenda juu, wote tulikuwa tunasikiza nini? News. Wale wao na wale unaona wakizunguka zunguka huku walikuwa wanataka kujua kipindi gani next. Walikuwa wanataka kujua kipindi gani next waweke, na sisi tuko pale, wewe usiguze TV, usikaribie, usikanyange, mimi nataka kusikia nini? Nataka kusikia Nairobi kumefanyika nini?
Mara tena nimekuja mbele zenu wazazi na wanafunzi nikishukuru Mungu kwa siku ya leo. Amekuwa mwaminifu na kila sababu ya kusema asante kwa Mungu. Safari hii ya hawa watoto wa PP2 tulianza 2023 last year. Ndio nilikuwa na wao PP1, tukapambana, tukapambana, wazazi na washukuru sana.
Wengi walikuwa hapo PP1, ukianza na wao umewashika vizuri, wakamaliza PP1, wakaingia PP2, na siku ya leo wana graduate, wanaingia kiwango kingine. Kwa hivyo ni kazi nzuri sana umefanya Madam Irene, na ningependa sana nikupongeze kwa hiyo kazi nzuri, na pia siku nyingine ukipewa darasa lingine pia washike tu venye ulikuwa umewashika hawa. Kwa hivyo Madam Irene, pongezi kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Nikimalizia ni ombi kwa wazazi wetu. Shule yetu tuliweza kupewa nafasi ya kuanzisha junior secondary, na mwaka huu tulikuwa na grade ya 7, na tuna matarajio ya kwamba ikifika mwaka ujao tutakuwa na grade 8 na pia tutakuwa na grade 7. Kwa hivyo wazazi wetu, ni ombi tu, kama uko na mtoto, rafiki yako ako na mtoto ama jirani yako ako na mtoto ambaye anaingia junior secondary, either grade 7 ama grade 8, tunawaomba muwe ambassadors wetu huko nje, mtusaidie kuwaleta hao watoto ili tuweze kupata watoto wajaze hizo madarasa ambayo tumeweza kujenga. Ukiangalia madarasa ni makubwa kweli, lakini watoto ni wachache. Kwa hivyo ni ombi tu mtusaidie kuleta watoto wengine zaidi ili waweze kujaza madarasa yetu. Kwa hivyo langu ni hayo, niweze tu kuwashukuru wote ambao mmefika. Ni sherehe ambayo tulikuwa tumepanga na imefika, tuweze kusherehekea pamoja, na mwisho wa siku tutashukuru tu Mungu. Kwa hivyo kwa nafasi hii nitakomea hapo, nimrudishie MC aweze kuendelea. Asanteni.
Makofi kwa mwalimu mkuu. Taarifa nzuri, umesikia amekuambia kile utamsupport nazo kukaa hapa ama kuendelea kufundisha hapa ni umletee mtoto. Ndio maana ulisikia Madam Irene aliombea ombi nzuri ya kwamba kila mtu abebe mimba ya mapacha. Tulete watoto kwanza, hata triplet sasa wanapatikana. Mungu awalete kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si dhambi kuwa na watoto wengi, ni baraka. Mungu anapoleta mtoto analeta sahani yake. Kwa hivyo naelekea nafasi nyingine nzuri. Hii shule pia ukiangalia hata kama ni private inasimamiwa pia na wakubwa wa taifa la Kenya.
Serikali inapoangalia isemaji hii ni private, ni public, shule zote zinasimamiwa pia na wakubwa. Kwa hivyo mimi saa hii nilikuwa MC, lakini naenda kuvua kiatu nivae ya supervisor wa Sala Zone. Alikuwa amezungumza nami asubuhi. Kwa hivyo unapoona nimesimama, nikitoka hapa sasa niko MC. Nikienda pale nitakuwa Sala Zone Supervisor Mr. Desmond Musimi ndiye anasimamia ECD zote Taveta. Kwa hivyo hivi sasa naelekea kukaribisha Mr. Desmond. Mr. Desmond ndio huyo ameingia.
Makofi.
Makofi kwa Mr. Desmond. Kwa hivyo nimeingia hapa, mimi naitwa Desmond Musimi. Mimi ndio kiongozi mkuu wa Chala Zone. Leta ujumbe wa Mr. Desmond sasa. Kwa hivyo hii shule yetu ni baadhi ya zile shule zinafanya vizuri katika hii Sala Zone na ni shule tunayoipenda sana. Napoingia hapa najisikia nyumbani, najisikia kubarikiwa. Kwa hivyo ni shule ambayo tumeruhusu iendelee kufundisha watoto katika Taveta, kwa sababu ukiangalia kwa masomo yao yako juu, matokeo ni mazuri, pia wananiheshimu kama supervisor wa Sala Zone kwa sababu sheria zile zimewekwa za kiserikali. Walimu hawa na director wa shule wamezizingatia, ndio maana unaona tumeruhusu sisi kama ofisi ya elimu ya Taveta kuwe nao wanafunzi, na kwa hivyo si ati haijulikani, tunajua leo wako hapa, na ndio maana nimeingia kama kiongozi wa Sala Zone. Kwa hivyo leo sina mengi, maneno yangu ni machache tu hayo. Nasema ongereni kwa wazazi na nawaomba mwaka ujao. Hiyo ni command from DO wa sub county ya Taveta. Tuketi.
Kama vile MC amesema, niko hapa kwa niaba ya CSO wa Chala Zone, that is Madam Naomi, na Sub County Director wa Taveta, that is Mr. Katwe, kwa sababu huyu mtoto ni mtoto wa Kenya. Amen. Huyu mtoto ni mtoto wa wapi? Wa Kenya. Mahali serikali ilipo sasa hivi, wanajua ya kwamba kuna darasa la KPSEA ambalo liko wapi? Liko sio hapa Dori, sema Dori tafadhali. Liko wapi? Tunajua kama serikali wanajua, na ndio maana tunasema tuna mtoto wa Kenya, sio mtoto wa private school, no, si mtoto wa public, lakini mtoto wa Kenya. Mahali Bwana Edmond yupo anajua ya kwamba kuna PP2 ambao walikuwa wana graduate leo, ambao hawa watoto in the near future watakuwa na degree zao wawe madaktari, watakuwa na degree zao wawe walimu, na watafundisha watoto wa Kenya, watatibu wagonjwa wa wapi? Kenya. Na ndiposa tunachukua hii fursa kuwatambua, no matter the design, whether private or public, kuwatambua kwa sababu hawa ni watoto wamewekwa mikononi mwetu. Kwanza kabisa, jina naitwa Faith Kuria. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, si bure, imegharimu mkono wake. Secondly, ninataka nishukuru sana shule ya Dori, that is, nimeijua kwa muda mrefu kwa sababu my first born amesomea hapa, na ninashukuru kwa hilo. Pia mwenye anafundisha darasa la PP2, I'm happy kwa sababu yeye ni mwanafunzi wangu. Ninajivunia kwa sababu ukiona mtu amefanya jambo na ukaringa nalo jambo ambalo linafaa, huwa wanasema mwalimu mwanafunzi huwa bora kuliko mwalimu wa, na amenipita kwa ule ukweli. Madam Helen, I salute you. Lingine ni kwa Bwana Vincent ambayo ni tunawaita principal siku hizi, sio head teacher tena, comprehensive school wanaitwa principal. Principal Bwana Vincent, Kwa sababu ya umbali umepeleka hii shule. Wewe na grupu yako tunawatambua sana. Huwa mnatupatia kivumbi na at the same time mnatufanya tuwe proud kwa sababu Chalazone wao ndio huwa wanainua bendera hivi. Hey, we ujipigie makofi. Ukweli usemwe ya kwamba wao ndio wanainua bendera. Ikifika wakati wa masomo, wao ndio huwa mstari wa mbele. Ninataka pia kuwashukuru kwa sababu co-curricular activities wanazingatia sana. Si rahisi, they are always very expensive. Lakini Dorry huwa mnajikakamua sana. Wanafunzi wa mwaka huu wa grade 6 na hata wale wako grade 7, hongereni sana kwa sababu kuna wengi walitupiga chenga, mpaka wale walifika county walituonyesha kivumbi. Kwanza marathon, wacha tu. Hongereni sana. Mwisho niseme hivi, mimi kama mwakilishi wa Sub-County Director, Madam amesema ya kwamba kama unataka aendelee kuwepo hapa ama kufunza, lile darasa lake limetoka tayari. Next atafunza mtoto wa nani? Ni nani ambaye anatarajia? Nilikuwa nawania kutoa zawadi, angekuwepo kama kuna mmoja nimpe zawadi saa hii, ambaye ana expect, ambaye anataka kufanya Madam Helen na aendelee kuwa hapa. Kama yupo saa hii asimame tumpe zawadi. Hello? Mbona mama mnaniangalia, mnaelewa ninasema nini? Ni kweli? Kwa sababu hapa tunakuja ukaona kanisa ambalo halina vijana, ujue hilo kanisa limekufa. Kwa sababu kanisa la kesho ni vijana. Na sasa utaona ile PP2 imeenda, kofia kofia kofia. Wow, sasa what next? Yule ambaye anafundisha chekechea, ile ya mwisho ya kwanza inaitwa PP1. Baby class eh? Naona kuna hatari. Naona kuna nini? Tunaanza kuweka maombi vibaya sana kwa sababu hiyo hatari hatuitaki, tafadhali hatuitaki. Tumepewa nguvu na nini? Na mamlaka ya kufanya nini? Ya kuumba, si ndio eh? Mbona wewe wacha kufungia hicho kiumbe, wacha kufungia uumbaji. Ninataka pia nipongeze wale ambao wameshikilia watoto wachanga, kwa sababu in the next 2 years walimu wa Dorry mtakuwa na kazi. Hakuna mahali mnaenda. Wako si mnawaona wale wameshikilia watoto wachanga. Mwisho kabisa niseme hivi. Huyu mtoto wa Kenya kesho wanaanza nini? Rehearsals. Mzazi aliyopo hapa, hawa watoto with a lot of seriousness. Kama hata ni kumbeba mgongoni kupeleka na kumuosha, fanya hivyo. Kwa sababu hao ndio kings and queens of our year, this year 2024. Wabebe vizuri. Usiamke asubuhi unaanza kumtetesha, oh, hujatosha maji, hujafanya. Huyo mtoto anaweza changanyikiwa. I'm talking of wale wazazi ambao wana watoto wa nini? Wa grade 6. At the same time, wachungeni watoto wetu. Tuwachunge. Because shetani hapendi kitu kizuri kionekane. Usitume mtoto past saa 11, 11:30. Mwache, afadhali ujipeleke mwenyewe. Candidate, no. Afadhali uchoke ukienda kuliko you never know loopholes zitatokea wapi. Tusije tukawa na manusura wakati tunafanya nini? Mtihani. Lastly, Mungu awabariki sana. Nimeona maendeleo makubwa sana hapa Dorry, hata nilikuwa nawaambia principal pale, you have done it to the best. And may God bless you and the directors. Tukija hapa tena tukute progress after progress. Na watoto tutapata. Endelea pia kukuza vipaji kwa sababu nimeviona vipo.
Mungu wa amani awabariki sana. Sitachukua muda wenu kwa sababu hata watoto wanaanza kuniambia ni kama wanasema jamani tuna njaa. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu, naomba mbarikiwe sana. Mungu wa amani awatende mema. Thank you so much.
Makofi kwa director. Kuambia kazi na wenyewe. Umesikia sasa ameongea mengi yale kweli yanaongeangwa na watu wa ofisi. Kwa hivyo ni kumaanisha alikuwa amevaa viatu kweli kama yeye. Ndio umeona amevishwa ua la pink. Mtoto wa pili.
Mtoto wa pili ni Olive Gloria. Olive Gloria.
Mtoto wa pili. Mama huyo mtoto asichelewe. Sio huyo hapa. Kuja na maua. Kuja na ua, na yule mwingine alikuwa amekuja kuvalisha huyo mtoto ua pia afuatane na mzazi wake. Tuokoe muda. Na picha nimesikia zitapigwa hata baadaye. Kwa hivyo hata kama umepita sasa kupigwa picha na huyo mtoto, mtapigwa baadaye. Nafasi iko ndio tuokoe muda. Mpatie certificate. Na ukipatiana certificate nasomea huyo mwingine haraka haraka.
Mzazi wa Blessing Bahati, enda ukachukue mtoto ukuje karibu. Blessing Bahati.
Blessing Bahati.
Kisha mzazi wa Emmanuel Mwendwa Nyamai, na wewe pia ukue karibu na mtoto.
Blessing Bahati afuatwe na Emmanuel Mwendwa. Na mzazi ajiandae. Blessing Bahati wako huku mbele.
Mama tu hapo.
Mzazi wake. Permanent. Shall be permanent. What the Lord has done for me.
Blessing Bahati.
Blessing Bahati hapo mbele. Be permanent. Shall be permanent. What the Lord has done for me.
Emmanuel Mwendwa Nyamai, mzazi wake ukue karibu.
Makofi, makofi. Emmanuel Mwendwa wa tayari. Na wale wote walikuwa wamekuja kumvalisha maua, ndio wakati wa kumvalisha maua ajisikie vizuri.
Asante.
Graduation yake ya kwanza, apambwe maua. Mwalimu, tusomee mtoto next.
Emmanuel Mwendwa. Na mzazi wa Jackson Mutinda Muli, kwa mtoto ukue karibu.
Jackson Mtinda Muli akaribie huku mbele. Jackson Mtinda Muli. Jackson Mtinda Muli.
Mzazi wa Jackson Mutinda Muli.
Jackson Mtinda Muli awe karibu. Mwalimu, tusomee hiyo mwingine jiandae.
Next, jiandae ni Trump Mrisha Patrick.
Kama ni picha zingine mtaenda tu pale jukwani, pale kwa picha, picha zingine baadaye. Beni yako hapo aendi. Na tulisema wale tumeketi jamani, tuwapeeni zawadi ya makofi. Kupata certificate ya kwanza si rahisi. Leo huyo mtu amegharamika eti. Kuna mwenye aliingia akaachia PP1.
Trump Mrisha Patrick.
Mrisha Patrick.
Next ni Elizabeth Mutheu Chalo. Elizabeth Mutheu Chalo.
Picha mtoto. Hongera sana. Makofi kwake. Jamani, tuwapeeni zawadi ya makofi. Tuwatie moyo. Certificate ya kwanza mambo mengine si kawaida. Kuna wale waliingia PP1 akalemewa na akaachia hapo. Sio atakuja akienda 6 ama ni 5.
Elizabeth Mutheu Chalo.
Elizabeth Mutheu Chalo. Elizabeth Mutheu Chalo.
Next ajiandae ni Vivian Wandoe Chalo.
Vivian Wandoi Chalo pia apange laini awe next. Usimame hapo Vivian, usubiri yule wa kwanza aondoke ndio ingie next. Vivian kuja hapa. Subiri. Huyu amalize na huyo mwingine amalize ndio uende next. Makofi kwake. Nimesema tuwapee zawadi ya makofi. Vivian Chalo. Mwalimu tusomee mwingine ajiandae.
Next ajiandae ni Tony Mwendwa Mutua.
Mzazi wa Tony Mwendwa Mutua ajiandae pole pole, achukue Tony pale kwa graduate wenzake. Imagine ina raha kweli. Kumbuka ile siku ulikuwa PP2 ama nursery, ulibebwa kweli? Ulipangwa maua. Ehe.
Vivian Wandoe Chalo. After Vivian, mzazi wa Tony Mwendwa Mutua.
Next, next, next.
Tony Mwendwa Mutua
Tony Mwendwa Mutua jiandae awe tayari. Tony Mwendwa Mutua. Yaani tufurahisheni watoto jamani. Unafikiria ni
pamoja na Peace Neema ni mapacha. Kwa hivyo naomba wakuje wote pamoja.
Precious Wema na Peace Neema ni mapacha wafuatane.
Peace Neema na Precious Wema.
Precious Wema na Peace Neema ni mapacha wafuatane. Wakaribie huku kwa pamoja. Tusichelewezeni wazazi, tuharakishe. Mzazi wa Precious na Wema wakaribie huku mbele.
Wakimalizia, mzazi wa Tekla Adija jitayarishe na mzazi wa Adrian Muo Paul.
Mwalimu amesema mzazi wa nani?
Mzazi wa Tekla Adija na mzazi wa Adrian Muo Paul.
Adija na Adrian wazazi wawe karibu, wakaribie jukwani.
Tekla Adija, Tekla Adija,
Hao wazazi wanaitwa na watoto wao jamani, wakaribie.
Adrian Muo Paul.
And Huo ndio huo. Next.
Next, David Mwangangi Joel ajitayarishe
David Mwangangi, mzazi chukua mtoto mpange haraka. David Mwangangi awe tayari.
na Brian Dele Joshua.
Brian mzazi wake, tukaribie haraka.
Mzazi wa David Mwangangi awe karibu. David Mwangangi. Next awe tayari ni mzazi wa Brian Dele Joshua.
Ndio maana tulikuwa tunasema mtoto apambwe, akuja akiwa amepambwa, mpigwa picha tu. Usifike pale muanze kupambana pale, aje amewekwa maua. Kwa hivyo kama umeketi na uko na mtoto wako amebaki pale, wale wamebaki nafikiri ni wachache. Kila mtu achukue wa kwake ampambe, ndio akiitwa pale anapewa certificate akiwa amewekwa maua. Usiendelee kuketi. Wale wamebaki pale ni wachache, chukua wa kwako, akiitwa tu umemweka maua, ndio unapigwa picha, turudi tuende kwa keki.
Brian Dele Joshua awe tayari. Brian Dele Joshua. Na next Gertrude Siombwa pia awe tayari. Gertrude Siombwa.
Nimesema wale wamebaki pale ni wachache, kwa hivyo chukua mtoto wako umweke maua akae tayari. Ndio ukisikia anaitwa tu unatembea pale, apigwa picha na apatiwe certificate na zawadi ya shule.
Brian Dele Joshua. Mzazi wa Gertrude Siombwa uwe tayari. Next Purity Mwende Mutie pia awe tayari. Purity Mwende Mutie. Gertrude Siombwa. Gertrude Siombwa. Mzazi wa Purity Mwende Mutie uwe karibu. Gertrude Siombwa.
Gertrude, nimesema mzazi ambaye amebaki na mtoto wake ambaye achukua certificate, tukaribie kule, tusiendelee kuongea. Mzazi wa Gertrude,
Mzazi wa Purity Mwende Mutie kuja karibu. Purity Mwende Mutie. Na pia mzazi wa Jasmine Zawadi Michael uwe karibu.
nimesema tuvalishe watoto maua, akija hapa mbele amekuwa amepambwa maua. Kwa hivyo ukifika pale ni picha tu, tukiondoka.
Mzazi wa Jasmine uwe karibu. Na pia mzazi wa Agneta Nabwire.
Mtoto akija hapa mbele amevalishwa maua, iwe ni picha tu, si pale mbele tunampangia.
Jasmine Zawadi, next. Jasmine Zawadi.
Tupange mtoto awe tayari. Akiitwa jina tu namleta.
Mzazi wa Agneta Nabwire awe karibu. Beatrice Malemba, mzazi wake amtayarishe. Beatrice Malemba. Next, Agneta Nabwire. Beatrice Malemba awe karibu. Na mzazi wa Emiliana Pili pia awe tayari. Beatrice Malemba.
Umesema unapanga mtoto akitoka kule ako tayari. Wale ni wamebaki ni kama wanne, kwa hivyo mtoto wako akiwa amepangwa, ukisikia ameitwa tu peleka pale akiitwa tu.
Emiliana, mzazi wa Emiliana uwe karibu. Na mzazi wa Sonia Adeline Gitau pia ajitayarishe. Emiliana Pili. Sonia Adeline Gitau jitayarishe. Sonia Adeline Gitau aje karibu. Mzazi wa Ethan Mwendwa jitayarishe.
Kata, kata. Kata keki kata. Kata usiogope. Kata, kata. Kata keki kata. Kata ni tamu. Kata, kata. Kata tule wote. Kata, kata. Kata ni tamu.
Mpe kisu peke yake, mpe kisu peke yake. Haya. Haya.
Tunaanza kukatiwa keki hii na watoto wa PP2 Dorry Academy.
Angalia. Kidogo.
Tunafurahia keki yao ya 2022. Kwa hivyo ni 2024. Keki ya 2024 ionekana ingine kama hii, si imetengenezewa ng'ambo ama ni wapi? Kwa hivyo Mungu awabariki kwa keki. Kwa hivyo wataanza watoto. Namba 1 amemaliza, namba 2 akuje. Tunataka kwanza alishe mwalimu wao, ndio mwalimu na yeye awalishe watoto wake. Tunataka sasa keki hii. Makofi, makofi, makofi. Mwalimu akilishwa keki na watoto wake, makofi. Eka hii hapa. Namba 3 ni yupi? Koki. Koki, chukua lisha mwalimu wako. Ehe, makofi pia. Mr. Vincent kuja hapa karibu. Namba 1 alikuwa wapi? Bahati kuja hapa. Mr. Vincent karibia huku.
Mtakula keki wote. Kila mtu atakuja.
Wote tunakula keki, si ndio? Wote hadi tule keki. Wote hadi tule keki. Mr. Vincent na deputy mkuje hapa. Kazi hii imepamba pia kwa ajili yenu. Ingekuwa ni wazazi na mwalimu wao darasa peke yao, hii kazi ingewezekana. Kwa utachukua keki hii na hii toothpick umlishe huyu mwalimu. Ehe. Makofi wazazi, makofi Mr. Vincent anapolishwa keki hiyo. Tunaenda next. Madam Deputy kuja. Nani yule wewe unamlisha deputy sasa? Madam Deputy karibia pale.
Madam Deputy analishwa keki, alafu ziwe zimekatakatwa vipisi vinavyotoshea watoto. Chukua hii keki hapa. Mlishe deputy. Chukua ingine. Makofi. Kazi nzuri, Mungu awabariki. Kwa hivyo tuko na nafasi ingine. Kama kuna mwalimu wote ako hapa, akaribie pande hii. Tunatambua uwepo wa walimu. Hata wale wa shule zile zingine tumesema hili ni taifa la Kenya. Tunapea watoto, tunaanza kupea watoto kwanza, tupee walimu alafu tuendelee na watoto. Walimu wakaribie wale keki haraka. Walimu, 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 naomba mkaribie huku. Nimesema hata kama na Madam Spora namuona pale, Madam Gladys namuona pale, Madam Gladys mwingine DMC hapa. Kwa hivyo ni nafasi yetu walimu. Ukuje ujichukulie keki ule ndio tupee watoto. Kwa sababu sheria ya Kenya inasema hivi. Kama ni sumu, mwalimu afe kwanza, mwanafunzi amfuate. Lakini kama ni vitabu, mtoto akule kwa hiyo ndio sheria. Chukua tu na mtoto. Acha wachukue wenyewe. Chukua, kata tu. Subiri kwanza. Walimu karibieni, walimu karibieni. Ukichukua unajichukulia tu. Walimu, yani the protocol ya Kenya ni mbaya kwa walimu. Mwalimu kama ni chakula inaliwa onje kwa? I know the law, mimi najua sheria kwa sababu mimi ni mwalimu. Mzee, usijifanye ni cameraman. Keki ndio ule kwanza ndio niruhusu watoto kula. Walimu, walimu. Kwa hiyo mimi nimekaa nikipiga kelele hapa, sasa nile keki. Na mwingine anakula keki mwalimu. Tena makofi kwake. Yeye tunakulisha alafu lishe awandio kuja iende. Kwa hivyo Madam Irene, tunataka usaidiana kulisha watoto keki. Nikikupatia yako unasonga pale unaenda na keki, si ndio? So, kazi yako ni kujipanga na mdomo. Yeye ashakula, yeye amelishwa na MC. Kwa hivyo yeye na yeye amemwagiwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nafasi. Haya, tunaangalia hapa, tunataka kuangalia huyu president wa Dorry Academy akimuuliza Mr. Stroke Mrs. Kwa sababu amekalia ofisi mbili, ya CEO na ya DO. Kwa hivyo madam, jiandae na wewe ujipange kumlisha mkubwa keki. Ili wangu hivi hivi. Tuangalie mbona anamuogopa? Na ni kiongozi, president anaogopa ndio. Hii imeonekana wapi? Hii imeonekana wapi? Ehe. Kwani inapita mdomo jamani? Kwani keki inapita mdomo? Yapi haya jamani? Kwani huoni mdomo? Ai, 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 ai. Mimi nitaenda mbali. Imagine mtu anataka ai itapita hata. Yaani mtu anaweza upepo mara tatu kabla keki ifike kwa mdomo. Haya. Makofi kwake. Vizuri, kazi